Nimefika hapa pia kuombea rafiki yangu na jirani yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto second term yake. Tuko tayari kurudisha Ruto? Hebu nione two term ya Ruto hapa, two term ya Ruto. Kwa sababu niseme hivyo, Mheshimiwa chairman wetu wa chama hapa ameelaborate ile maendeleo yote na MCA hapa, yale Ruto amefanya. Mimi hiyo maendeleo nimeshtuka sana, kwa sababu siku ya Uhuru Kenyatta fertilizer, mbolea ilikuwa shilingi elfu ngapi? 8. Siku za Mheshimiwa Ruto ni 2500. Wewe Uhuru ulikuwa unapeleka wapi pesa zetu za Kenya? Si ndio hivyo? Siku za Uhuru hii standard gauge railway ilikuwa imepotelea kule msituni Naivasha. Saa hii Ruto anaitoa hapo analete hapa Malaba. Vijana hapa mtapata kazi hapo clearing and forwarding. Ile goods destined for Rwanda, Burundi, Congo, paka South Sudan. Clearance itafanywa Mombasa, itafanyiwa hapa Malaba border. Sio ni kuleta vijana kazi hapa? Sasa nyinyi mtapatia Ruto two term kweli? Hebu nione watu term Ruto. Na niwaeleze, ndume ilikuwa na kifua ya kuangusha Mheshimiwa William Ruto, alikuwa tu Raila Amolo Odinga. Lakini kama Ruto aliangusha Raila wakiwa pamoja na Uhuru, pamoja kama wameshikana, mmoja ni rais na mwingine ni milionea watu, wakaenda nyumbani. Hii opposition hii yenye iko Kenya saa hii kweli inaweza angusha Ruto? Wewe kama unasema one term, kichwa yako ni mbaya. Ni kichwa yako ni mbaya, si ndio hivyo? Sisi ni watu wa two term. Hii upinzani wameenda nyumbani tayari. Sawa sawa. Mwisho kabisa, mimi nataka kuelezea retired president. Kama wewe ulichaguliwa na retired president, umemaliza term zako mbili, heshimu yule yuko kwa ofisi saa hii, si ndio hivyo? Sisi tumejipanga hivi kama jamii, tupatie Ruto 2027. 2032 huyu kijana wetu Wycliffe Musalia Mudavadi anajipanga. Ajipange ama asijipange? Ajipange ama asijipange? Si 2032 tutapatia kijana wetu anayekupenda, asiyekupenda. Sasa si tupende Ruto, tuachane na upinzani. 2032 tuweke Musalia Mudavadi awe rais wa Kenya.
Yule ambayo aliingia kwa bunge ama kwa urais mara ya kwanza bila tashwishi yoyote alikuwa Mwai Kibaki mwaka wa 2002. Hakuna petition, akashinda kabisa karibu 60% ya kura. Sasa tukakuja kwa kura ya 2007, 2008. Siasa ikakuwa kali, tukapata Grand Coalition Government. Baadaye tukatengeneza katiba mpya. 2013, 2014 tukiingia kwa uchaguzi wa urais, petition. Tulipomaliza hapo tukakuja kwa uchaguzi wa 2017, petition kwa kiti cha urais. 2022 wakati Mheshimiwa William Ruto anaingia, tukawa na petition. Sasa mimi nawaomba, hii petition, hii kasoro ya petition, nawaomba mwaka ujao 2027 tusaidie William Ruto apate ushindi mkubwa, tusiwe na petition. Tuachane na mambo ya kupelekana kotini. Tunaelewana kabisa? Mtamsaidia? Itakuwa hivyo kabisa ama mnanihadaa? Eh? Itakuwa two term bila petition, bila petition. Haya, nitarudi kuangalia kabisa nijue kwamba it is without a petition. Nasema hivyo kwa sababu hatutaki kuchelewa kwa mambo ya maendeleo. We don't want to be late. Petition itatuchelewesha, iturudishe nyuma. Hata hapa nawaomba, tukiamua vile mnaamua Mary Emaase, muamue mpaka hakuna mtu ambaye ataenda kwa petition, so that development ianze mara moja wakati tunamaliza nini Uchaguzi. Nyinyi ni watu hatari sana, kwa sababu juzi mumeleta President Ruto kushuhudia kutawazwa kwa Bishop hapa Amagoro. Nilikuwa hapo, lakini wacha niwaambie kwa nini nimesema nyinyi ni watu hatari. Ukiangalia constituencies zetu za Western Province, ile ilikuwa na uanze kuhesabu wale ambao wanajitokeza kwa wingi sana kupiga kura, percentage, the highest percentage per constituency inatoka kwa constituency za Iteso. You are the most powerful voters in the entire region. Na nataka niwaombe kwamba hiyo power ya kura, nataka mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa unyenyekevu tupeane kwa William Samoei Ruto. Tuko pamoja? Wewe ambao unatembea hapa, ikiwa baba alipata milioni 6 na karibu laki 7 hivi, na Ruto akapata yake karibu milioni 7, tofauti ilikuwa 200,000 votes hapo hapo tu. Sasa mimi nataka niwaulize, sasa ukiweka kura za Raila na uweke kura za Ruto pamoja, zinaingia milioni ngapi? 13, si namna hiyo? 13 million. Sasa nataka mfanye hesabu kwa hizo 13 million, hata ikiwa tutapoteza 3 million, hatutapoteza hizo, lakini hata ikiwa tumepoteza 3 million, mkiangalia hao watu, kuna mtu ambaye atakuwa na kura za kushinda William Samoei Ruto? Hawa jamaa ambao wanazurura, ni vile nimesema juzi, hii ni moto wa magazeti. It is not possible. Hii hesabu wewe weka pamoja, utaona they are not going to win. Na isitoshe, ukitaka kushinda unapata kwa counties, upate counties 24, 24 counties upate 25%. Tena uongeze kwa hiyo 50% plus 1. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, ukihesabu counties za Wiper ni ngapi? Leo nataka tufanye hesabu kidogo, si ndio? Counties za Wiper ni karibu 3. Machakos, Kitui, Makueni. Haya, counties za wale wengine kama ni Matiang'i itakuwa kaunti ngapi? Na hata hiyo mbili itakuwa shida. Na hawa wengine namna gani? Sasa mimi nataka tukienda nyumbani tufanye hesabu namna hiyo, ndio tuelewe kwamba hawa watu wakitembea hapa wanatuhadaa, lakini hawana uwezo wa kupata nafasi ya kushinda hiyo kura. Hii combination ya UDA na ODM ya broad based ni combination ambayo italeta ushindi. Tusibahatishe. Tusibahatishe kamwe. That is the victory, and that is why I was here to help in appealing that the people of Iteso and Busia tusimame imara, we support William Samoei Ruto.
Na mimi tena nataka kuwaomba kwa unyenyekevu.
Mnajua kuna safari mbili ngumu sana kutembea. Safari ya kwanza ni ya kwenda mbinguni. Urugendo rw'iguru rwakora ndi? Rwahandarara, si ndio? Rugendo rw'iguru rwakora rwahanda. Ukitaka kwenda mbinguni lazima kila mara utubu. Ukikosa unafanya nini? Unatubu. Kila mara unakosa unatubu. Huwezi kuchoka kutubu mpaka ile siku ya mwisho ya kwenda mbinguni, si ndio? Kuna safari nyingine ya kwenda mahali inaitwa State House. Hiyo safari ni ngumu sana, si ndio? Kuna wengine wanajaribu, wanajaribu, hawajafika. Na hata mheshimiwa wetu Ruto ako kiongozi saa hii, lakini amefanya maendeleo kabisa vizuri kona yote ya Kenya, lakini hajasema akae tu angojee apate two term. Anaendelea kufanya bidii na kuwabembeleza kupitia sisi kwetu, kuwaitisha kura ili msaidie apate nini? Two term. Mtasaidia William Ruto two term? Mtamsaidia amalize kuleta railway? Mtamsaidia amalize kuleta barabara? Mtamsaidia tena kuleta housing? Mimi nashukuru kwa sababu sasa Mary hatakuwa anapanda ndege, atakuwa anakuja hapa kituo kwa railway, anaingia, kifika saa 8 tuko naye Kisumu, kifika saa 10 tuko Mombasa. Sasa na nyinyi tena mtakuwa hivyo, si ndio? Hii Uganda is the biggest trading partner na Kenya. Lakini matokeo, the benefits za hii kutoka Uganda hazifikii nyinyi watu wa Busia. Na sababu ni hii vitu kidogo kidogo Mheshimiwa Ruto anafanya. Anataka kutengeneza railway ipite mpaka Uganda, ifungue hapa. Anataka kutengeneza barabara ipite mpaka Uganda, ifungue hapa, ili nyinyi vijana na watu wa Busia mfaidike katika biashara Kenya inafanya na Uganda na muendelee mbele. Namna hivyo, mtasaidia William Ruto? Hebu nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asante sana, Mungu awabariki.
Watu wa Busia, nataka niombe mnipe masikio kidogo. Pale sisi tunatoka na mahali sisi tunaelekea, watu wa ODM na watu wa UDA, sasa tulikuja pamoja na tuko ndani ya broad based. Tuko ndani ya nini? Sisi watu wa Busia tumeamua kushirikiana kwa umoja ndani ya broad based ili tuweze kupokea maendeleo. Manake rais wetu, Rais Daktari William Ruto, yeye ameamua kutembea na watu wa Busia. Mnakumbuka yeye gavana wetu Otuoma ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwenda kukaa na Rais William Samoei Ruto. Manake yeye ni kiongozi wa serikali ya kaunti na William Ruto ni rais wa kitaifa. Wakakuja pamoja ili tuweze kutembea pamoja. Ndio maanake mnaona maendeleo kama hili jumba, ndio mnaona maendeleo kama ile barabara ambayo inaenda kutoka Butula, Nambale, Simbachai, Amukura mpaka kule Malaba. Sasa sisi tunataka watu wa Busia tujipange, tutembee pamoja, tutembee ndani ya broad based, tumwangalie Rais William Samoei Ruto ili aweze kwenda tu. So mnajua ile maneno anafanya? Sasa analeta SGR kutoka kule Naivasha, ikuje ipite Kisumu, ipite ndani ya Kakamega, iingie mpaka Malaba. Analeta ile barabara ya kutoka Rironi, ikuje mpaka huku. Na nyinyi vijana, hii wiki najua mumetembea na watu wa NACADA. Watu wa NACADA, tunataka tuwaambie asanteni sana kwa ile kazi ambayo mmefanya. Vijana, sisi tujiepushe na mihadarati. Tuingie ndani ya kazi za William Samoei Ruto. Tuangalie kazi majuu, tuangalie kazi mitandaoni, tuangalie kazi ndani ya Nasewa, tuangalie kazi ndani ya affordable housing, na ili tutembee pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi nimemaliza, sijamaliza? Si nimemaliza? Si jengo letu limeng'ara? Si watoto wetu watasoma kwa mazingira mazuri? Na wacha niwaambie, mkiona hii ujenzi tunafanya, tunaangalia mbele. Tunaangalia 2060. Kenya iwe na elimu bora. Jengo pia lazima tusonge hatua.
Kwa hivyo tunafurahi, ndio kwa sababu leo hiyo nyumba imefunguliwa kirasmi iweze kutumika. Ukweli si ukweli? Jambo la pili, tunasherekea matokeo ya tournament yetu ya kwanza, first edition ya pool tournament. And our theme tunasema tunatambua talanta. Tunasema kila talanta ni muhimu. Tunasema tukitambua talanta tunasaidiwa kuinua vijana. Vile vile hizi michezo zimesaidia kukeep vijana wakiwa busy, kutoa vijana kuepuka mambo mengine ambao vijana wangehusisha nayo, kama vile kutumia dawa za kulevya, kama vile vijana wangekuwa kuhusika na mambo ya uhalifu. Vijana hai! Vijana power! Kwa hivyo that is why we are here today, na hii ni siku ya finals ya pool table Teso South Constituency first edition. Vijana oye! Vijana power! Vijana iko tutam! Vijana wako kadi! Vijana mbweze mbweze mbweze!
Sasa nyinyi ndio mumedhihirisha kwamba ile maneno mlikuwa mnafanya is what Kenya needs to learn from. Today, baada ya miaka kidogo, Mungu amekuja kutuonyesha. Mnakumbuka baada ya hiyo watu wengine walikuwa wanafikiria ni uadui, lakini Raila akashikana na Ruto. Ruto wa UDA na Raila wa ODM, na urafiki unakuwa. Na nafikiria sasa vile Mwenyezi Mungu ametuleta pamoja, kusema sasa tuko kwa broad based. Sasa UDA na ODM tunashikana pamoja na tunataka kumwaga kikapu kimoja. Na rafiki, mnasema kwa Kiswahili, rafiki yako ule uko naye ndiye ndugu yako na dada yako. Mary Emaase has been a true friend. Despite sometimes sisi kusema we tembelea pande hii na we tembelea pande hii. Today tunaenda kutembea pamoja. Vya hii tunatafutia wote William Samoei Ruto kura. Kwa sababu Raila hapo ndiye alituacha. Si ni ukweli? Akasema sisi tubaki na William Samoei Ruto. That's why you see as the leader here ambaye nilichaguliwa na chama cha ODM, mimi niliamua kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto wa UDA. Niliamua kufanya kazi na huyu Mary Emaase hata kabla hii mambo ya broad based ijakuja. Si wengi mnajua hiyo maneno? So mimi nataka kuwaomba, hiyo msingi tumeweka kama Busia ya kufanya pamoja. Now that it has been adopted nationally, tusibaki nyuma. I want to urge you people, when the time comes, mimi nataka hii Busia tupigie William Samoei Ruto ile ijawahi onekana Kenya hii. Omundu humundu, mia kwa mia, mguu kwa mguu. Wangapi wanasema Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term? Tunakubaliana? Sasa hii tunasajili watu wetu. Tumefika sasa hii kura 460,000. Mimi lengo letu vile tunaendelea, nataka tufike zaidi ya kura 600,000. 600,000. So that Nyeri ambaye iko na 528, Wamunyoro akitupa, sisi tunatupa. Tunaambia Ruto sisi tuachie Wamunyoro to deal na yeye. Sisi the gift we can give William Samoei Ruto is that Busia will checkmate Wamunyoro. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Mnasema tupeane checkmate. Mnajua checkmate? Si ni ile manon. Unaweka defense. Hata pahali ya kupita hakuna. Si hapa tuko na watu wa Arsenal na tuko na watu wa Man U. Sio defense tutaweka. Sisi ndio defense ya Ruto. Tumeelewana?